Hello good people wa Gami Online Radio. I hope kila mmoja anaendelea vizuri kabisa. Taking this time ni kutembesha kidogo Jumba Ruins, lakini kitu tu ambacho nitakuomba kufikia sasa, kama huja subscribe kwenye channel yetu, uendelee kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uzidi kufuatilia video zetu mbalimbali. This is a place ambayo inapatikana Mtwapa na nimepata fursa kuja kutembelea kiasi huku. Nilikuwa na photoshoot na familia fulani ambao wako na birthday Jumamosi inayokuja. Kwa hiyo nikaona si vibaya pia kushare na wewe this moment, at least uone kitu ambacho kipo. Ukiangalia Jumba Ruins is a place ambayo inakaa unique kiasi. It's like a historical site kwa mpango hivi, kwa sababu kuna majengo ya zamani, kuna misikiti ambayo ilikuwa inatumika, lakini pia it's a place ambao watu wengi wanapatumia sana kukaa, kupumzika, kwa sababu ukiangalia upande wa juu huko ama wa chini utapata kuna ocean ama kuna ufukwe wa bahari ambapo watu wengi huja wakakaa hapo, especially inapokuwa ni ma weekends nini na nini. Pia ni place ya kama tourist attraction. Watu toka sehemu mbalimbali, ambapo tulipofika hapo juu kwa ofisi nimekutana na watu wengi tu ambao wamekuja kutembelea sehemu hii ili kuona vitu vinavyofanyika hapa. Pia wewe hapo ulipo uko nao nafasi, kama nilivyotangulia kuambia, ni sehemu ambayo inapatikana Kilifi County, eneo fulani la Mtwapa. Ukishafika pale tu bodaboda wa aina yoyote ukimwambia kwamba nataka kwenda Jumba Ruins, basi fast anakudondosha huku. Ni sehemu nyingine shwari sana. Tutachukua pia fursa ya kwenda angalia bahari ilivyo, lakini kwa mandhari hayo hivyo ndivyo palivyo hapo ndani. Kwa hiyo nakuomba upacheki, kama utapapenda basi moja kwa moja usichelewe, kwa sababu watu tunasema siku zote kutembea Kenya ni jambo la msingi sana. Fahamu sehemu mbalimbali, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wengi hawaijui. Kama nilivyotangulia kukuambia, mimi mwenyewe ni mara yangu ya kwanza kufika hii sehemu, lakini nimeipenda sana. Kwa hiyo pia wewe uko nayo nafasi ya kuja kutembelea Jumba Ruins uweze kuifahamu. Kuna watu ambao wako pale kwa minajili ya kuangalia masuala ya usafi, labda unahitaji kinywaji, soda ama maji, pia wapo pale. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nichukue fursa hii kukukaribisha sana wewe mtazamaji wa Gami Online Radio ambao unatufuatilia mara kwa mara. Take your time, tembea Kenya, uifahamu Kenya. Mimi kama mimi nimeweza kutembea Jumba Ruins na naweza sema nimeenjoy sana. Sehemu zipo nyingi, lakini kwa sasa acha tucheki tu mandhari yanakuwaje, alafu mwisho wa siku tumalize na ufukwe wa bahari tuone nako kuko vipi. Vichochoro fulani hivi umeona, lakini uzuri ni pasafi, security iko imara kabisa. Yaani ukiingia mwenyewe una feel kwamba uko sehemu nyingine tofauti, sehemu fulani safi nzuri sana. Jamaa wamepaangalia vizuri, green kama green inaonyesha mandhari ya hiyo sehemu kwamba ni sehemu ambayo iko tulivu, mandhari shwari, baridi, yani breeze fulani hivi ya bahari ambayo na imani ukiingia hapo haitokuchosha, utamani hata kutoka kwa sababu it's a nice place. Ni wewe saizi tu kuchukua nafasi yako na kuja Mtazamaji, ndo tunaingia ufukweni hivi tuangalie bahari ikoje. Tayari naona tayari mchanga mweupe ndo huo. Sasa hivi tunaangalia bahari, tuicheki bahari ilivyo. Mimi kimimi naweza sema pamenipendeza sana, mahali pengine tulivu sana. Sauti yangu itakuwa labda inasumbuka na baridi na pia kelele ambazo ziko hapa, kwa hiyo lakini naomba tu msijali, nipokeeni kama ilivyo. Lengo langu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba unapacheki, ndio tunaicheki bahari hivyo, alafu mwisho wa siku nakukumbusha tusisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu vitu vingi vinakuja. Tunasema 2021 inaisha hivyo na tumeianza vilivyo.